Hujambo na karibu mtazamaji wa EATV katika Kurasa, tukuletee dakika chache za machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wananchi wanaopita katikati ya mto Mbezi huko Kawe jijini Dar es Salaam wameiomba halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kuchukua hatua za haraka za kujenga daraja kutokana na shida wanazozipata hasa nyakati za mvua zinaponyesha. Wakiongea na Kurasa leo, wananchi hao wamesema changamoto kubwa wanayoipata kipindi cha mvua ni mawasiliano kukatika kati ya wakazi wa Kawe, Ukwamani na Mbezi Beach kutokana na eneo la mto Mbezi kuwa ndiyo njia rahisi ya kuweza kupita.
Tunachokishauri tu tulikuwa tunaomba kama kuna uwezekano zile mamlaka husika, unajua kuna tatizo kwa sababu hili eneo lote watu wanategemea kipindi cha mvua wapita ambalo kuna daraja la kule juu au kule chini. Sasa hapa katikati kote haya maeneo haya yote watu wa upande huu hamna njia mbadala ambao wanaweza kuitumia kwa ajili ya kuvuka kwenda ng'ambo ya pili. So tulikuwa tunaomba kama kuna uwezekano hizo mamlaka wangefanya utaratibu hata wa kutengeneza hilo daraja.
Hali inakuwa mbaya kwa kweli, yaani watu walioko kule hawezi kutoka kuja huku au huku kwenda kule, inalazimika hata vijana wanafikia hatua ya kuwabeba watoto wa shule wadogo ili waweze kwenda nyumbani. Kwa kweli kama mpango uliokuwepo wa kujenga daraja, bora hilo daraja lingejengeka, ingekuwa rahisi kuwa na mawasiliano kati ya huku na huku. Kwa kweli wakazi wanapata shida eneo hili.
Hapa hali ya kipindi cha mvua kwa kweli inakuwa hali ni mbaya sana, inafika stage mpaka watu wanapataga matatizo hapa kwa sababu ya mvua. Matatizo kwanza, maji huwa kisha mvua ikishanyesha ikiwa nyingi inatokea huwa kama mafuriko, namna nyingine na majumba huwa yanabomoka humu.
Tunaendelea na Kurasa. Waandishi wa habari nchini Tanzania wameshauriwa kuandika habari zitakazomsaidia zaidi mwanamke, hasa yule wa kijijini ambaye ndiye ameonekana kubeba mzigo mkubwa, ikiwemo kero ya upatikanaji wa maji safi na salama. Mwanaharakati mwezeshaji wa masuala ya kijinsia Bi Gema Akilimali ametoa rai hiyo leo jijini Dar es Salaam wakati akitoa mada kwenye mafunzo ya kuzingatia masuala ya kijinsia katika bajeti na maendeleo endelevu iliyowahusisha waandishi wa habari na watendaji kutoka mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali.
Lakini mwanahabari lazima uangalie na kusema hivi, tunaposema tua ndoo, mtu ameenda kufungua kisima cha maji, huyo huyo mheshimiwa anayefungua yuko anachota maji na anamweka ndoo kichwani mwanamke, wakati kampeni anasema tua ndoo. Kwa hiyo kwa wewe mwandishi wa habari unatakiwa useme jamani, si tunaelekeza kwenye tua ndoo, tulitegemea kwamba sasa kutakuwa na njia rahisi ya kubeba yale maji.
Vijikite sana kutafuta hizi habari kuanzia ngazi za chini. Tukisema ngazi za chini tunapokuwa vijijini tunasema kwenye ngazi ya kijiji. Tunapokuwa mjini tunasema ngazi ya mtaa. Kwa hiyo vyombo vya habari vianzie ngazi ya chini kwenye vijiji, vipande vije kwenye kata. Ukitoka kwenye kata vije wilayani, kwa sababu pale wilayani ndio pana mkurugenzi mtendaji. Mkurugenzi mtendaji akipata hizo taarifa ni rahisi hata wanapoenda kwenye vikao vya madiwani wakatoa hizi taarifa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wanaoishi katika eneo la Makumbusho wamesema ukosefu wa usimamizi wa sheria ndogondogo za utupaji taka hovyo umechangia baadhi ya watu kuendelea kutupa taka katika mifereji na kusababisha kuwepo kwa mazingira machafu katika mitaa hiyo. Wamesema ni jambo la kusikitisha kuona kwamba nchi inaendesha zoezi la usafi wa mazingira kila Jumamosi ya wiki na Jumamosi ya kila mwisho wa mwezi, lakini bado kuna watu wanaendelea kutupa taka ndani ya mifereji bila ya kujali madhara na athari za utupaji wa taka hizo.
Athari za kutupa takataka kwenye mifereji, kwanza inazalisha mbu. Pia mitaro inakuwa inanuka. Kuna watu wengine ambao wanafanya hata biashara zao za mambo ya kuuzauza nafaka hivi nini, mambo ya kula kama matunda hapo wanavyouzauza. Pia hivyo hivyo inakuwa haileti picha nzuri kwa sababu inaleta magonjwa.
Mimi nashauri wakazi kipindi kila Jumamosi usafi wajitokeze na wafanye usafi unavyotakiwa kama siku zote. Kwa sababu kuna sehemu zingine wanaitikia kufanya usafi, kuna sehemu zingine bado. Kwa hiyo kampeni inabidi iendeleze kila mwisho wa mwezi usafi ufanyike, ni wa ukweli, ni wa kabisa. Yaani kila nyumba watoke watu.
Wanaona, lakini sasa nafikiri utendaji wao ni sio mzuri tu. Fanyike ni kujitahidi tu watu watusafishie mifereji iwe safi na hali iwe kama hali ya kawaida tu.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo.
Usikose kutazama Kurasa hapo kesho, lakini pia unaweza kututumia barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote waliofanikisha Kurasa, mimi ni Basil Mbakile. Endelea kutazama vipindi bomba na makini hapa EATV.
Kurasa.